Wameelezea kushangaza kwao baada ya mwanamke mwenye umri wa makamu kudaiwa kujitoa uhai kufuatia kifo cha dadake. Cha kushangaza ni kuwa mwanamke huyo alitoa agizo la kuzikwa pamoja na dada zake. Wakazi walipinga jambo hilo. Mwanahabari wetu Elizabeth Atieno anatueleza zaidi.
Ya wakazi wa kijiji cha Muruga, kaunti ya Meru, walifurika katika boma hili ambapo hafla ya mazishi ya dada wawili iling'oa nanga. Ni mazishi yake Irene Makandi mwenye umri wa miaka 30 na dadaye Frida Karwira aliyefariki mnamo tarehe 30 mwezi wa Septemba baada ya kuugua. Ni msiba huu ndio ulisababisha kifo chake Irene anayedaiwa kujitoa uhai baada ya kumpoteza dadake.
Lile jambo ambalo lilitushangaza ni kwamba ndandake ambaye ni the third born of the family akaweza kujitia kitanzi leo masaa ya saa 11 asubuhi, na hilo jambo likatushtua kila moja.
Tuweze kuzika hao mandanda wawili kwa siku ya leo kulingana na will ya huyo sister yake alijitia kitanzi.
Katika ombi lake la mwisho, marehemu Irene alitaka kuzikwa na nguo alizovalia siku yake ya mwisho ulimwenguni, huku akitaka kuzikwa bila sanduku, ila wakazi walipinga ombi hili wakisema ni kinyume na mila na desturi.
Mwili wa aliyejitoa kitanzi haujaweza kutolewa kwa gari kwa sababu kanisa hili halihusiki kuzika watu ambao wamejinyonga ama wamejitia kitanzi kama huyu, ila tu ibada ambayo inaendelea pale uwanjani nyumbani ni ya yule ambaye aliweza kugonjeka akalazwa hospitalini na akatuacha.
Marehemu Irene alizikwa siku ya Alhamisi saa 12 na dakika 40 jioni, saa chache tu baada ya kuzikwa kwa nduguye. Kwa sasa wito umetolewa kwa vijana kuzungumza kuhusu matatizo wanayopitia bila kukatiza maisha yao.
I want this message to reach to our parents that we should offer guidance and counseling to our young people.
Ni vizuri anaingia ama anaenda kwa ule mtu ambaye ni mzee kuliko yeye, ili anamwambia lile jambo ambalo liko katika mawazo yake na ataweza saidika, lakini akinyamaza hatapata usaidizi wowote.
Elizabeth Atieno, TV47.
Hakika ni kifo tatanishi cha kina dada hawa wawili waliozikwa pamoja. Tunaombea subra familia yao. Kando na hayo, eneo la Kapedo lililo katika kaunti ya Turkana.